Mchezo uliopita coach, ulitoka suluhu dhidi ya Singida Big Star, lakini kesho unaenda kukutana na Azam FC. Vipi mchezo utakuwaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri salama kutoka Singida na kuja hapa Dar es Salaam tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Na safari yetu maana yake kuja hapa Dar es Salaam maana yake tumekuja kutafuta pointi 3. Kwa hiyo sisi kama timu mara baada ya kufika tumerekebisha makosa mawili matatu ambayo yalikuwa yametokezea katika mchezo uliopita dhidi ya Singida na kila kitu kimeenda vizuri katika uwanja wa mazoezi. Lakini mara baada ya kumaliza mambo hayo tumeweka maandalizi yetu makubwa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa hiyo tuseme tu kwamba vijana wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya mchezo, na kwa maana kwamba kiufundi, kisaikolojia, utimamu wa mwili, yani mambo yote yameenda vizuri. Na ukiangalia mchezo wa kesho tunajua kabisa kwamba ni mchezo muhimu kwetu, ni mchezo mgumu kwa kuwa timu ambayo tunakutana nayo imewekeza vizuri katika usajili wao, wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri, lakini tuseme tu kwamba Azam wametutengenezea vipindi vya mafunzo katika uwanja wa mazoezi na kila kitu kwa wachezaji wetu kimeenda sawa. Mwisho wa siku tuseme tu kwamba tuombe wapenzi, washabiki wote waje kwa wingi, tutawapa burudani ya kutosha katika mchezo wa kesho, lakini tukitambua kabisa kwamba tunacheza na timu yenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu ukiambiwa utaje timu tatu Tanzania hii bora, basi Azam huwezi kuikosa.
Asante. Ni swali? Yes, karibu.
Naitwa Haji Yasini, natokea ITV. Kocha Shabani Mtupa, mnaenda kucheza dhidi ya Azam, Azam ambao wametoka kupoteza Ijumaa. Labda saikolojia yao inawezekana isiwe nzuri sana kuelekea kwenye huu mchezo. Kwa matokeo yaliyopita ya Azam, inawezekana ikawa ni faida kwenu nyinyi kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana kwa swali lako zuri. Mimi nafikiri kwa wachezaji ambao wanauelewa na kama unavyojua timu ya Azam ina wachezaji wengi ma professional. Mechi moja imeisha, basi kinachofuatia maana yake ni mechi nyingine. Mtu mwingine anaweza akadhania hivyo kwamba saikolojia yao inaweza ikawa iko chini kwa sababu wametolewa katika michezo ya kimataifa, lakini mwisho wa siku nikwambie Azam wana wachezaji wengi ma professional, wachezaji wengi wenye upeo mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mara baada ya kutolewa katika mchezo wa jana wa juzi, basi fikra, mawazo yao yote wanaelekeza kwenye michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutegemee tu kwamba mechi itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa ushindani kwa pande zote mbili, kuona kwamba kila timu moja wapo inahitaji matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Kuna swali mwenye swali?
Mwalimu, umeadmit hapo ukisema kwamba mnaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa sana. Tukirifaa mchezo uliopita, msimu uliopita mliweza kupoteza kwa goli 3, na msimu huu bado unazidi kuwasifia Azam kwamba wana wachezaji wenye quality kubwa sana na ni moja ya timu ambayo ni nzuri katika ligi yetu NBC. Unakwenda kucheza na timu ya namna hiyo, tutegemee kwamba unakwenda kupoteza ama utakuwa mchezo mgumu zaidi kwako kulingana na Azam wana quality kubwa wachezaji kulingana na timu yako jinsi ilivyo?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Nikwambie tu kwamba pamoja na uzuri wa Azam, mwanzo nimekuambia hapa Azam wametengenezea vipindi vya mafunzo katika uwanja wa mazoezi. Na kama umetengenezea vipindi vya mafunzo katika uwanja wa mazoezi, maana yake tumewafanyia kazi Azam zaidi ya siku mbili tumewafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukacheza na timu yenye ubora wa hali ya juu, lakini mwisho wa siku kama mbinu zako zikiwa vizuri, basi unapata matokeo bila matatizo ya aina yote. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, yale yote ambayo tumeyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji wameshika vizuri. Na nikwambie tu kwamba mara nyingi timu yetu kwenye mechi ya ligi ambayo tumecheza mechi moja, kwenye mechi za kirafiki kabla mechi ya ligi haijaanza, vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kwenye uwanja wa mazoezi wamevihamishia kwenye uwanja wa mechi. Ni the same hivyo hivyo katika mchezo wa kesho. Tunaamini, tuna imani kwamba kwa kuwa tukiwa mazoezini umefanya vizuri, basi tunaamini kwamba hata kwenye uwanja wa mchezo katika mchezo wa kesho basi itakuwa nao ni hivyo hivyo the same. Kwa hiyo tutegemee hivyo.
Asante mwalimu.
Asante.
Salum Kimenya, uwanja ni wako sasa, uhakikishie wapenzi wa soka wa NBC Premier League nini kesho kinaenda kufanyika dhidi ya Azam FC na mindset ya wachezaji wenu ikoje?
Na Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama hadi kufika kituo cha mechi. Labda niseme tu kwamba mwisho wa mechi ya Singida ndo mwanzo wa mechi ya Azam. Kwa hiyo si tunamwomba Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama tukawakilishe dakika 90. Kwenye mapungufu yaliyotokea mechi iliyopita, basi benchi la ufundi limeona wapi kwa kuna matatizo na wamerekebisha. Tunaenda kucheza na aina ya timu zile ambazo zinakuwa timu zenye nafasi kubwa Tanzania zinazotuwakilisha kimataifa. Tunalijua hilo, lakini kwa sababu tumejiandaa vizuri, mwisho wa siku tupo kwenye ligi moja, tunaenda kucheza na Azam. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aliyejiandaa vizuri ndani ya dakika 90 ataenda kuibuka na ushindi. Ni hayo.
Asante. Kuna mwenye swali kwa Salum? Karibu.
Kimenya, mchezo uliopita mmecheza na Singida, Singida ambayo ni timu ambayo jamii kama ya Azam ambayo yenye wachezaji wengi professional, labda kuna namna ule mchezo ulitumika kama maandalizi kuelekea mchezo wa Azam FC kwa maana ya uzoefu.
Nafikiri Singida ni Singida, Azam ni Azam. Japokuwa kama ulivyosema kwamba kiuiano zinaendana. Si kesho tunaenda kucheza na Azam, hatuchezi tena na Singida. Kwa hiyo kila timu ina mfumo wake na ina falsafa yake. Mwalimu kwenye yale mapungufu aliona na Singida, basi naamini kesho tutaenda kuyafanya na Azam. Na ni kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunaenda kucheza na Azam ambayo kwenye ligi tupo pamoja, na maana ni timu zenye quality moja. Prison tofauti ni Tanzania Prisons na tofauti ni Azam. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na Azam. Tutegemee mazuri ambayo na sisi kuna wachezaji wengine hawajatumika, kwa hiyo tutegemee mazuri ambayo kesho ataenda kutokea kwenye uwanja ule wa Azam.
Na lolote kwa mashabiki wa Tanzania Prisons?
Mimi niwaambie tu washabiki, maana si kama Tanzania Prisons tupo kila mkoa. Kwa hiyo washabiki wa Tanzania Prisons wasichoke kutusapoti, watuombee. Hatuwezi kuwaangusha kwa msimu huu, tumejiandaa vizuri na tuna malengo ya dhati kabisa. Kwa hiyo tunahitaji support yao kwa wazazi.
Asante sana, nawatakia maandalizi mema mchezo hapo kesho.
Asante, nashukuru.
Tumefikia tamati ya mkutano wetu wa waandishi wa habari. Ilikuwa ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons ambao utachezwa hapo kesho Chamazi. Naitwa Salma Saif kutokea hapa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.